Shahidi wa sita katika kesi ambayo inamkabili Lengai Ole Sabaya ya unyang'anyi wa kutumia silaha, kesi namba 105 Jamhuri dhidi ya Lengai Ole Sabaya, leo imeendelea tena, ambapo shahidi wa sita ameendelea kutoa ushahidi wake na ameanza siku ya jana na leo ameanza asubuhi mfululizo katika siku nzima, lakini bado hajamaliza mpaka kesho kutokana na swala la muda, kwa kuwa muda wa mahakama mwisho ni saa 10 kamili. Hivyo hakimu akaahirisha kesi mpaka kesho saa 2:30 za asubuhi. Bakari Raibu Msangi yeye ndiyo shahidi namba sita, ameeleza mengi katika kuhadithia kile ambacho amekutana nacho siku ya tukio, na ndio ushahidi wake ambao amewasilisha mbele ya hakimu. Kikubwa zaidi alichokielezea shahidi wa sita wa Jamhuri katika kesi ya unyang'anyi wa kutumia silaha inayomkabili aliyekuwa mkuu wa wilaya Hai Lengai Ole Sabaya, Bakari Msangi ameangua kilio mahakamani wakati akielezea mahakama alipokuwa akitishiwa bastola na Sabaya huku akiwa amefungwa pingu miguuni na mikononi. Msangi ambaye ni diwani wa kata Sombetini kwa tiketi ya CCM aliangua kilio hicho katika mahakama ya hakimu mkazi Arusha akiendelea na ushahidi wake huku akiongozwa na wakili wa serikali mkuu Tumaini Kweka. Katika kesi hiyo ya jinai namba 105 2021 inayosikilizwa na hakimu mkazi mwandamizi Odira Amuru, Sabaya na wenzake wawili Sylvester Nyegu na Daniel Mbura wanakabiliwa na mashitaka matatu ya unyang'anyi wa kutumia silaha. Msangi ambaye alianza kutoa ushahidi wake jana alianza kulia mahakamani hapo wakati akieleza mahakama namna alivyotekwa na kiongozi huyo na kundi lake, ambapo alidai kufungwa pingu miguuni na mikononi akiwa ndani ya gari la Sabaya. Ameeleza akiwa ndani ya gari hilo wakitoka katika duka la Mohamed Saad, Sabaya alitoa bastola yake na kumtishia nayo huku akimwambia anapenda kumwingilia katika mambo yake. Shahidi huyo aliendelea kuieleza mahakama kuwa Sabaya aliendelea kumtukana na kumwambia dereva kuwa yeye anayeweza kuongea naye katika nchi hii ni Rais Dr. John Magufuli na sio takataka nyingine, huku akijipigapiga kifuani. Alieleza mahakama kuwa Sabaya alimtaka akamwonyeshe nyumba ya Saadi na ndugu yake, na alipofika kwa Mohamed eneo la Dar Express, Sabaya aliwaeleza walinzi aliyowakuta katika eneo hilo kuwa yeye ni DC wa Hai na ameelekezwa na rais kufanya kazi fulani, hivyo walinzi hao wakamwonyesha anapoishi mtu huyo. Shahidi huyo alidai mahakamani hapo kuwa baada ya dereva wa Sabaya na mmoja wa mabaunsa wake kumpa simu yake, alimpigia mke wake na kumweleza kuwa ametekwa na Sabaya katika eneo la Tulia Lodge, hivyo atafute jirani mmoja amsindikize katika eneo hilo. Aliendelea kuieleza mahakama hiyo kumpigia simu mke wake, aliambiwa afiche simu zake maungoni, sehemu za siri, na mke wake alipofika eneo hilo alipiga magoti mbele ya gari la Sabaya na kumwomba kiongozi huyo amwachie mume wake. Alidai Sabaya alitoa bastola yake na kumuita mkewe na kumwelekezea bastola kichwani na kisha mdomoni, huku akimwambia atamuua, ambapo mmoja wa mabaunsa wa Sabaya walimwambia Msangi asiongee kitu, kwani Sabaya alikuwa amelewa na risasi ilikuwa kwenye chemba, hivyo anaweza kumuua mkewe. Shahidi huyo alidai kuwa kabla ya kuelekea katika loji ya Tulia, alidai Sabaya alipokea simu nyingine na baada ya kuikata aliwaambia walinzi wake kuwa huyo aliyekuwa anazungumza naye ni OCCID wa Hai aliyemweleza kuwa watu waliokuwa amewakamata mchana wametoa hela, hivyo aifuate, na ndipo walielekea Tulia Lodge Sakina. Kutoka hapa mahakamani, mimi ni Alphonse Kusaga, Mwananchi Digital.